Mtazamaji, bado tuko katika kijiji hiki cha Ngumbaru, kata ya Songo, katika wilaya hii ya Siha, na Maxus bado tunaendelea kupita katika maeneo tofauti tofauti tukiwa tunaangazia tukio hili la mauaji ambalo limetokea kwenye eneo hili. Mwanzo tulikufahamisha kwamba aliuawa mtoto kwa kuchinjwa na mzee anayetambulika kwa jina la Jumanne, na tumefika hapa nyumbani kwa mzee mwenyewe, na mazingira ambayo unayaona basi ndiko ambako anaishi, alikuwa akiishi mzee huyu na familia yake, na mzee huyu anatajwa kwamba alihusika katika mauaji ya mtoto huyu. Sasa yako mambo kadha ambayo tungepaswa kuweza kuyafahamu kutoka katika eneo hili. Tumebahatika kukutana na mama ambaye yeye ni mke wa mzee Jumanne, ambaye mzee huyu naye ni marehemu baada ya kupigwa na hadi kusababishiwa umauti na wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira kutokana na tukio la kuchinjwa kwa mtoto huyu, na yuko mbele yangu hapa. Mama, habari za muda huu?
Nzuri.
Kwanza pole kwa kufiwa na mume.
Asante.
Mama, tunatamani tusikie mawili matatu. Mzee anatajwa kwamba amehusika kumchinja mtoto wa jirani yenu hapa. Wakati huo haya yanatokea, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa Masama.
Masama.
Kutafuta mizigo ya ndizi kwa ajili ya leo. Mimi naondokaga Jumatatu asubuhi narudi leo jioni. Hasa nikiwa huko katika kutafuta ndizi kwa nimepata ndizi 4, ya tano ndo nakata, nikapigiwa simu na mtoto wangu. Ananiambia mama, nyumbani mtoto wa kuolewa amechinjwa. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Nikajikuta nimetupa panga huko kila kitu, nikapanda gari nikarudi nikaacha na mizigo huko.
Na baada ya kurudi sasa ni kitu gani ambacho ulikikuta?
Nilikuta mzee ameshafariki huko hospitalini na mtoto alishachukuliwa. Hasa mimi mwenyewe nikawa na hofu ya kufika nyumbani. Ndio mwenyekiti akaniambia fika tu, hamna shida, maana yake wewe ulikuwa haupo wala hujahusika. Nikafika hapa, nikafika mpaka kwenye tokeo, nikaenda kwa huyo mama mwenzangu nikampa pole.
Leo hii mzee anatazamwa kwamba ni muuaji na mtu ambaye amekatisha uhai wa mtoto mdogo sana. Wewe kwako unalichukuliaje mama? Pole sana mama.
Mwandishi habari, unaona haya meno hapa ni alinipiga, alipiga jembe hapa nikaikwepa hapa meno akatoka. Juzi
Ndio.
ndo alitaka kuingia huko ndani na mtafuta mjukuu mdogo, alipomkosa ndo akaondoka. Kwa hiyo alikuwa anaanza hapa nyumbani, alipoondoka ndo bahati mbaya akakuta kwangu hawapo jana, wameenda kwenye majani. Ndo nikasikia akambembelezewa jirani nini pipi. Walivyokuja walikuja watatu, wakamchukua huyo mweupe ndo akamuingiza ndani, wengine wakaambia nendeni. Haya nimekuja kuyasikia mimi sikuwepo.
Labda hebu tufahamishe kwa namna mlivyokuwa mnaishi na mzee. Inasemekana kwamba alitaka kuwaua kwa kuweka sumu kwenye unga. Ilikuwa na ukweli gani hii?
Siku hiyo nilikuwa nimepika chakula asubuhi, jioni tukala wote. Asubuhi naamka nakuta vyombo vya maziwa vyote vina sumu. Nikapika chai, akasema leo sinywi chai yenu, mtakuwa mnakula wenyewe. Nikamwambia hamna shida, tukachukua mavyombo vya maziwa tukakuta vina sumu. Huyo msichana hapa ananiambia mama tutakufa. Nikamwambia hamna shida, tuvioshe tu. Tukaviosha tukabandika chai. Kuja kuangalia unga una sumu. Nikachukua unga ngaupeleka mpaka kwa mwenyekiti. Ndugu zake wakaomba kiishe, tukaongea tu mambo yakapoa. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Mzee alikuwa anajishughulisha na nini?
Kilimo na biashara ya sonyo, lakini alikuwa ameshaacha.
Wanasema alikuwa anaagua kwa maana ya uganga wa kienyeji.
Hapana. Hajaagua.
Hajawahi kufanya hivyo vitu.
Mwanzo kabisa na akaja akaachaga. Mwanzo kabisa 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 yani. Hamna mtu alikuwa anasubutu kuja hapa kwa ajili ya kumwagua, maana yake alikuwa akilewa anatangaza, anapiga kelele. Kwa hiyo watu wakawa wanamuogopa. Sana sana alikuwa akikuta kama kuku anaikata kwa meno ananyonya damu yake. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Ndio maana mimi nikawa naogopa hata kulala naye. Usiku siku moja akaniamsha saa 5 ya usiku na simu amejifunga kitambaa cheusi. Akataka kunichinja ndo nikakimbia. Tukaenda tukalala kule kwenye nyumba hiyo hapo ilikuwa haijawekwa mlango.
Mtoto akaniambia mama tuondoke maana yake utajua kufa. Tukaondoka tukaenda kulala kwa mama mmoja kule kwa Samsoni. Nilala huko mwaka mzima nikiwa nakimbia na jembe langu naenda kulima.
Mna watoto wangapi na mzee?
Wanne.
Na wote wako wapi kwa sasa?
Wawili wako da na mmoja yuko Sanya wajaja. Niko na huyo msichana wangu hapo.
Poleni sana.
Asante.
Na sasa kitu gani ambacho unakifikiria kwa hivi sasa baada ya mzee kufariki, lakini pia akihusishwa na tukio hilo la kumua mtoto katika nyumba ya jirani hapa?
Mimi ninachoona huruma sana ni huyo mtoto kuchinjwa. So huyu mzee kufa, huyo mtoto amechinjwa ni mdogo jamani, na miaka 2 tu eti. Sio mkubwa, ni mdogo sana.
Pole sana mama. Na sasa unaiambia nini, unaiomba nini jamii? Sasa hivi uko katika mazingira haya, unatamani jamii kusaidia kitu gani hasa?
Tusalimiane tu jamani. Wanisalimie tu, sio mimi niliochichia mtoto. Wengine wanasema watanichomea ndani manake mimi ndo nimefanya hivyo sasa. Wengine wanasema watanihamisha. Mimi sijafanya tukio lolote, nimekuja nikalikuta. Huyo mtoto alikuwa anakuja hapa tunapokezana, mamake naomba chumvi na anaomba chumvi kwangu. Ukija hapa ndugu zake wanakuambia kwa nini usilale na kaka yetu? Wewe unalala mwenyewe unajitenga. Nikamwambia mimi siwezi kulala na mtu, mara kuna huu mkuki hapa unauona. Umeona vitu vyote mimi nazoa kuanzia asubuhi, ndio maana sijaweza kupika hapo. Huu ndo anapanda nao, ukikaa hivi anakutoboa. Huu hapa.
Huu ni mkuki ambao alikuwa anautumia.
Ndio.
Na haka kajengo haka humu ndani alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa anajenga tu, mwenyewe sijui hata alikuwa anafanya nini huko. Hii ni nyumba ilikuwa hapa kubwa tu, akaibomoa akaanza kujenga jenga hivi. Sehemu zake za siri tunaudaka sisi. Mara tatu mtoto akimponyoka. Na mtu anakuambia Mama Abdul wa kuhamisha, Mama Abdul mimi nimefanya nini? Mimi nakosa gani?
Mama yetu Bi Sauda Yusufu au Mama Abdul kama wengi ambavyo tumesikia akiitwa hapa, anahuzunika sana kutokana na kifo cha mtoto. Anasema hawazi habari ya baba kufa isipokuwa mtoto wa jirani ambaye baba alihusika kumchinja. Mama ana wasiwasi kuhusiana na matishio ambayo anayasikia kwamba huenda na yeye akachomwa ndani, akachomewa ndani. Hata hivyo, anaomba jamii isimtafsiri kwamba amehusika katika mauaji ya mtoto huyu. Yuko katika huzuni ya kuondokewa na mumewe ambaye hata hivyo tunaambiwa kwamba visa vilikuwa vingi sana ndani ya familia. Mama, kutokea sasa unaiomba nini serikali katika kuona kwamba usalama wako unakuwa makini na pengine basi unakuwa na mahusiano mazuri na jamii ambayo inakuzunguka? Ni kitu gani ambacho unakiomba kutoka kwenye jamii na serikali ikusaidie ili mahusiano yako na majirani yazidi kuimarika?
Jamani, mtoto wangu mtoto wangu amekufa. Mtoto wangu amechinjwa. Jamani, jamani, jamani. Mtoto wangu amechinjwa anakosa. Mtoto wangu ni mdogo jamani. Mtoto wangu jamani, mke wangu amekaa miaka mingi hajapata mtoto, akakuja kupata mtoto akakuja kuchinjwa.